Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Vince on the Beat na Sheryl Gabriella. I did a video nikiexplain mbona madem husuffer kwa hands za producers. Ya kama hujaipitia, make sure umeipitia. Hii industry ya Kenya ni male dominated sana sana. So ukiwa dem na hauna do ya studio, producers wataitisha mechi ili wakuproducie ngoma. So apparently Sheryl Gabriella alikuanga anawork na producer Vince on the Beat. Kama hujui, Vince on the Beat ana produce yanga OG. Ya walikuwa na work na Sheryl Gabriella sometime back. Ya kama hujui, Sheryl ni dem fulani wanafanyanga skits na ule comedian anaitwa I Am Kabugi, na pia yeye hufanya covers za mangoma. In short ni mdem talented sana, kwanza kuimba ako na vocals poa sana, but akianza hakuwa na do ya vitu kama production cause music ni expensive sana. So alikuwa na work na Vince on the Beat. Yeah, Sheryl akiwa interview pale Iko Nini podcast sometime back alisema Vince on the Beat alikuwa anamtaka, alikuwa anataka favors ili amproducie, but Sheryl akalenga na akaquit. Yeah, madem hupitia exploitation kwa hii music scene. Hebu tucheki hii video ya Sheryl akiwa Iko Nini podcast.
As I started, nilisema pia being a girl kwa industry, it's not easy. So we also have some personal, kuna hiyo personal relationship pia iliharibika in some way.
Kurile kuna Ryan try kukatia kwa studio. Yeah. Yeah.
Yeah, so I had to distance myself from them.
Oh, hiyo ni nani?
But I'll get back.
Na Vince.
Yeah.
Shit, iko nene jo. Iko nene. Vince jo iza jo. Yeah.
Yeah, umecheki venye alisema Vince alikuwa anataka kumuexploit. Yeah, anyways, ma producers tulieni jo manze, hatuna mademu wengi kwa scene. I wish mademu wangejifunza production cause hakuna maproducer madem na kama wako ni wachache sana. Yeah, anyways ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.